Mwananchi Digital.
Nitumie pia fursa hii kutoa rai kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, hususani wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za kushughulikia wanataaluma. Kama kuna mwanataaluma unadhani amefanya uzembe au amekiuka maadili ya utendaji wake, anatakiwa kushughulikiwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo kama kuna daktari, daktari wa meno na mtaalamu wa afya shirikishi ametenda kosa la kitaaluma la uzembe na kukiuka maadili, ni maelekezo yangu mtaalamu huyo apelekwe kwenye Baraza la Madaktari la Tanganyika. Baraza lipo, tumelizindua. Masuala ya kuwekana ndani hayatusaidii sana sana, yanamuumiza mwananchi maskini. Kwa hili narudia tena kulisisitiza, tuna baraza leo, tunazindua baraza jipya la madaktari Tanganyika. Nakumbuka tulikuwa tunatumia hili neno Tanganyika, tuliweke au tusiliweke, lakini tukakubaliana kwamba tuendelee kuliweka kwa sababu ya historia yake. Kwa hiyo ninachotaka kutoa taarifa kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, tunazindua Baraza la Madaktari Tanganyika ambalo limeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Baraza hili ndilo lina wajibu wa kushughulikia weledi, nidhamu na maadili ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Mambo ya kutaka kuwekana ndani kwa kosa la kitaaluma sio sahihi, tuwapeleke watu hawa katika baraza husika, na kama kuna wauguzi tunalo baraza la wauguzi.
Mwananchi Digital.